Kikosi cha Yanga kimeshapanda ndege alfajiri ya hii leo kuelekea kule nchini Nigeria kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United. Kwenye interview ya mahojiano ya mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele ametoa kauli yake, ambao kauli hii kulikuwa na tukio kwenye ile dabi kwamba Mzamiru Yassin aliweza kumchezea rafu mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele, na jana kwenye interview Mayele alithibitisha hilo kwamba alimchezea rafu, lakini amenipigia simu Mzamiru na kuniomba msamaha kwamba ilikuwa tu bahati mbaya, hakukusudia, mambo yakaisha kama hivyo. Hii inaleta picha gani kwa wachezaji wetu hapa ndani na nje ya Tanzania? Inaleta kwamba baada ya mechi kumalizika kunakuwa na amani, au inaleta tafsiri gani kwa Mzamiru kumpigia Fiston Kalala Mayele na kumwomba msamaha? Unadhani hii inachagizwa na ubora wa uongozi wa klabu ya Simba, kwamba ni uongozi ambao upo imara, hauhitaji mambo yakawa mengi?
Unajua huu utamaduni, ngoja nikwambie kitu kimoja, nikukumbushe. Kuna mechi tulicheza hapa hapa kwa Mkapa, ilikuwa sio ni Pascal Wawa, ilikuwa ni nani? Nakumbuka alichezea alafu nafikiri ilikuwa ni na Kagera na nani, sikumbuki. Lakini utamaduni ambao Simba sisi wachezaji wetu nao mara nyingi wa kuomba msamaha. Alafu ujue kitu kimoja, tunapocheza mpira ndani, kama umecheza mpira nafikiri utakuwa unanielewa kinachokwambia. Unapocheza mpira dakika 90 zile kwenye pitch, ndani ya pitch hakunaga undugu pale, ile ni vita, sawa? Ni vita ambayo ya kutaka kitu ambacho unachokitaka, point 3, unaelewa matokeo zaidi. Kwa hiyo lolote linatokea, sawa? Baada ya pale ndio maana hata kwenye mpira FIFA wamegundua kuna kitu kinaitwa fair play kabla ya mchezo, fair play baada ya kuisha mchezo. Unaelewa? Kwa sababu anajua ndani ya dakika 90 kuna matukio mengi sana yanatokea ajabu, ya vita kabisa. Unaelewa? Na hii imetokea wapi? Ngoja nikwambie, kwa sisi ambao kidogo tumepita hata jeshini. Kuna kitu jeshini walimu wenu wanavyokuwa wanawafundisha, sawa? Wakishawafundisha zile tekniki za kimazoezi, kuna mazoezi mengine wewe huwezi kufanya. Kwa hiyo anakulazimu mwalimu achukue jukumu lake, sawa, kama mwalimu la kukutishia amani fulani. Unaweza ukapigwa fimbo, unaweza ukafanya hivi, unaweza ukatukana matusi makubwa kabisa ambapo kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukakasirika, sometimes unamdindia mwalimu inakuaje, unaelewa? Lakini yeye anachotaka wewe ukifanye kile. Kwa hiyo baada ya kuhitimu yale mazoezi yenu, walimu wote huwa wanakuwa mnaitwa. Mkishaitwa wanafunzi wote mnakaa kwenye mstari, walimu wanaomba msamaha kwamba tusameane kwa hiki kilichotokea huku, hai ilikuwa ni kwa sababu ya 1 2 3. Kwa pale mnapeana 5, mnapeana fair play, kinakuwa kimeisha pale, kila mtu anakuwa na majukumu yake mengine. Kwa hiyo ndio maana FIFA ameweka hiyo fair play. Fair play ina maana kwamba ndani ya dakika 90 kuna matukio mengi yanatokea. Kucheza rafu, hakuna mchezaji anayependa mcheze mwenzie rafu. Unaelewa? Inatokea ni emergency. Kwa hiyo inapotokea ni emergency, na wewe ukijua kwamba hapa nilicheza sio kiungwana, baada ya kuisha mpira utatafuta nafasi yako nyingine. Kama huyo mtu unamjua utampigia simu kama alivyofanya Mzamiru, au unaweza ukamtumia message, au ndani ya pitch pale pale mpira umeisha dakika 90 ukamfuata ukamplease ukamwambia bwana samahani, ilikuwa ni fair na ilikuwa ni mchezo, bahati mbaya. Kwa hiyo hivyo yani kila mtu jinsi ya kuomba msamaha, lakini nafikiri Mzamiru akaenda mbali zaidi kwa kupiga simu. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu ndani ya dakika 90 wajue matokeo ya mpira yatatokea lolote. Unaona, itatokea lolote. Juzi nimeona clip moja ambayo sasa hivi inazagaa sana kwenye mtandao, Cristiano Ronaldo kapigwa chenga, kaona huyu mtu siwezi kumwacha, kaenda kumkaba. Kwa hiyo hebu mfikirie, kuna mpira wa design hiyo, mpira wa design hiyo hamna, lakini ni matokeo ambayo yanatokea. Unaelewa? Angalia kombe la dunia ilikuwa ni 2006, 2012 nafikiri. Unaelewa? Zizo anamtia mtu kichwa. Yaani ni matokeo ambayo yanatokea kwenye mpira. Unaona? Hakuna sehemu nyingine anaweza katokea, anatokea kwenye mpira, lakini baada ya hapo inakuwa fair play. Kila mtu anaendelea na issue yake na mambo yake mengine. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Unaelewa, kuchezeana rafu, kutukana na matusi ya nguoni muda mwingine ni vitu vya kawaida sana, mchezaji kwa mchezaji kutukanana, kupandishiana misuli nini nini. Ulikuwa unamuona Jose Luis Miquissone ni mchezaji ambaye mfupi sana, mwenye umbo dogo, lakini alikuwa hataki dharau. Unaelewa, ni mtu ambaye akikuzingua mnazinguana kweli kweli, lakini inakuwa ni dakika 90. Mwangalie Messi, mchezaji ambaye yuko calm, lakini kwenye kuzinguana mnazinguana kweli. Kwa hiyo ni dakika 90, baada ya hapo mnakuwa marafiki, mnaendelea na mambo mengine, maisha yanaendelea.
Tumalize na hii Nyami. Baada ya matokeo ya Simba dhidi ya Yanga kumekuwa na mabubujiko.
kama kabato fulani hivi, kuna kama ka ushindani ambapo kameibuka baada ya Simba kumfunga mtani. Kumekuwa na dhana na kumekuwa na sintofahamu kwa kocha Nasreddine Nabi pamoja na kocha Roberto Oliveira. Kwenye historia kwamba Robertinho alishawahi kumfunga kocha mara tatu katika awamu tofauti tofauti. Sasa hivi imekuwa kama bato fulani hivi, mashabiki wa Simba wanasema kwamba Nabi ameshampata kiboko yake. Hata afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali naye pia alilizungumza hilo kwamba Nabi sasa ameshampata kiboko yake. Yule kiboko wa Nabi sasa ameshapatikana. Unadhani hili kwenu kwa mashabiki wa Simba kumfunga Yanga na Robertinho kuweza kumudu kocha Nabi, unadhani hii pia itaweza kumzuia Nabi kwa ule ufalme wake ambao aliweza kuweka hapa Tanzania?
Wanasema siku zote mbabe ana mbabe wake, mbabe ana mbabe wake, mjinga na mjinga wake, kila mtu ana mtu wake ambaye huyo mtu wake anakuwaga mara nyingi ni against na yeye. Kwa hiyo kwa muda ambao Nabi aliyokuwa kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwa timu ambazo alizocheza nao, ukiunganisha na Simba kashatufunga zaidi ya mara tatu, unaelewa. Leo hii anakuja Robertinho, mechi yake ya kwanza ya dabi anamfunga, na ukiangalia rekodi za nyuma Nabi hana nafasi mbele ya Robertinho. Kwa hiyo unaona kabisa Nabi ana mbabe wake. Na ndio maana hata yeye kwenye press yake siku ya mechi aliongea, alikasirika, aliongea lugha zaidi ya tatu, aliongea Kifaransa, aliongea Kiingereza, aliongea Kiswahili. Unaelewa kwamba kana kwamba kakasirika. Unajua nafikiri Robertinho anamjua zaidi Nabi, jinsi anavyocheza mpira wake, tekniki zake anazijua zaidi, na ndio maana anamshinda kwenye hizo tekniki. Ukiangalia mechi iliyopita ya juzi ambayo ya dabi, Nabi aliingia na viungo wengi sana. Unaelewa? Alafu Simba alitumia sana mawinga wa pembeni. Na ndio zikapatikana zile nafasi za haraka sana zile kadhaa mbili, tukaweza kufunga, na nafasi zingine umezikuta ambazo maana tulikuwa tunafunga goli zaidi hata ya sita. Unaona nafasi kama mbili hivi, Baleke kazikosa, unaelewa? Sako alikosa nafasi. Unaona? Kwa hiyo unaona ambao kwamba Roberto anamjua zaidi Nabi. Nabi mimi nampenda, ni mwalimu ambao akikaa chini anaugeuza matokeo. Yaani Nabi ana vipindi vyote viwili anaweza kubadilisha matokeo kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Lakini mechi tuliocheza ya Dabi unaona kabisa alicheza mpira. Hebu angalia walimu wawili ukitaka kujua kwamba Robertinho kamzidi Nabi kwa uwezo. Angalia siku ya dabi. Simba kaingia na first 11 yake kacheza, dakika ya kwanza anapata goli. Unaona naendelea kabla dakika 45 hazijaisha anapata goli la pili. Unaelewa? Mpira unaenda mapumziko, 45 za pili Nabi anafanya sabu ya mapema zaidi ya wachezaji wawili. Bado unamuona Robertinho ana maintain wachezaji wake wale wale waliokuwepo ndani, anawapa maelekezo na wanaweza kukabiliana na ile sabu yake. Unaelewa? Kwa sababu Yanga akifanya sabu kipindi cha pili dakika za mwanzo anakuadhiri. Unaelewa? Yaani dakika zile za mwanzo zile dakika 46 47 Yanga huwa ana kawaida kupata goli. Lakini Robertinho anawaita wachezaji wake, anawaambia, unaelewa, wachezaji wanacheza, Yanga mpaka dakika 30 apate matokeo na Robertinho anafanya sabu. Unaona? Kwa hiyo unamkuta ni Robertinho ambaye anamjua vizuri zaidi Nabi na anaijua pressure yake ya mchezo, ukimtangulia na kuaje kumfunga. Sisi wengi tuliokuwa uwanjani, labda tuwaambie siri moja watu walikuwa wajui. Sisi mashabiki wa Simba tuliokuwa uwanjani tulikuwa tunashangilia magoli yale, lakini wengi tulikuwa tuna matumaini kwamba wana mchezo kubadilika. Kwa sababu nakumbuka tale tunatoka 2-2 hivi hivi, tulikuwa tumeongoza goli 2, wakaja wakabadilika, wanasawazisha. Kwa hiyo tulikuwa tunashangilia tukijua dakika 90 tuzisubirie, lakini hawa leo lazima tuwafunge, lakini hatujui tutawafunga kwa matokeo yapi. Unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunashangilia tukijua kwamba matokeo haya yanaweza akachange akabadilika. Lakini unamkuta Robertinho ambaye kikosi chake amekiamini na wachezaji wake amewaamini, na leo hii wameenda kumpa matokeo mazuri zaidi ambayo ameshinda 2-0. Unaona? Kwa hiyo unamkuta Nabi ambaye ndo anasema ufundi wake, kwa sababu huwezi ukaonyesha ufundi kwenye mechi labda na Ruvu Shooting, ukaonyesha ufundi na mechi labda na Mbeya City, unaelewa? Unaonyesha ufundi kwenye mechi kubwa kama hizo. Kwa hiyo ufundi wake yule bwana ulikuwa umeshagota pale, umeishia pale. Unaelewa? Kwa hiyo alikuwa hana jinsi, na ndio maana unaona alipaniki hata kwenye place alikuwa anazungumza vitu ambavyo vingine mpaka havieleweki. Unaona kamtaja sijui mpaka Robertinho sijui nani Mourinho, unaona katajwa huko ndani. Kwa hiyo yote ni kuweweseka, unaona kuona kwamba ina maana huyu jamaa kani win kiasi hiki. Kwa hiyo